Nyinyi, mimi nataka mjipange, si ndio? Mimi napanga kule, nyinyi mjipanga hapa chini, sawa sawa. Tupange ajira, kila mtu apate mahali ya kushikilia, kufanya biashara, kazi ni kazi. Na nyinyi pia ni watu wa ajabu. Si niliwaambia nitawatoa kwa CRB? Hii watu yote niliwatoa kwa CRB, sasa nikawapeleka kwa Hustler Fund. Sasa huko Hustler Fund hata nyinyi mko na maneno kidogo huko. Asalala. Sasa wacha niwaambie story. Sasa hapo kwa Hustler Fund, si ndio? Niliwaambia nitawapunguzia mambo ya interest. Sasa Hustler Fund, watu wa Eldoret, nyinyi ni watu maajabu. Mumechukua karibu milioni 900 watu ya Uasin Gishu. Pongezi, mmefanya kazi mzuri. Lakini iko shida kidogo. Wale kuna watu kidogo, lakini watu wengi ni wazuri. 70, karibu 72, no, actually 74% ni watu wazuri. Wanachukua pesa wanalipa, wanachukua tena wanalipa, wanafanya biashara yao kidogo kidogo, wanasukuma. Lakini iko watu hapo 20 something percent. Na hata nikiona kwa hii mkutano wako hawataki kuniona vizuri kwa macho. Wanaona pengine huyu mtu amejua mimi. Ndio? Lakini sasa niko na maneno tena, si ndio? Sasa tuko na mpango ingine na mimi nataka muende huko. Sasa tunataka wacha ile tuliwapatia between 500 shillings na 50,000. Hiyo ilikuwa Hustler Fund phase 1. Sasa iko phase 2 ya kutoka 20,000 mpaka 1 million. 20,000 mpaka lini? 1 million. Mnajiunga group ya watu 10, group ya watu 20, tunawapatia 20,000 ama 500,000 ama kulingana na vile mambo yenu imekaa. Sawa sawa? Muko tayari kwa hapo? Muko tayari eh? Mtaenda hapo? Mjipange kabisa. Lakini tena iko shida kidogo. Sasa wewe ambaye hujalipa ile 1000 ama 500 ama 2000, kabla hujaenda kwa hiyo ya 1 million, unajua what, you know what to do. Kwanza uende ulipe ile. Unasema hiyo ni rahisi, utaenda kulipa. Sasa lazima ile ulipe ile 5, kwani sasa wewe unafikiri unaweza kuhepa na 500 alafu nikuje nikupatie wewe 20,000? Kwani unaona mimi ni wazimu? Ah, bana, mpaka ulipe ile kwanza. Ama namna gani? Ile kitu mimi nataka niwahakikishie, si niliwaambia Hustler Fund hakuna committee. Hakuna kutafuta mjumbe, hakuna kutafuta MCA, hakuna kutafuta chief ama hata ile mzee, ile nyumba kumi, nothing. Committee ni simu na wewe. Committee ni watu wawili, simu yako na wewe mwenyewe. Ukishindwa hapo sasa nitakusaidia namna gani jameni? Nimerahisisha maneno. Zamani ulikuwa unaenda kutafuta fulani, unaenda kutafuta, hakuna kutafuta mtu. Na ukiendelea hapo mzuri, bora unalipa, tunaongezea wewe limit. Kama ulikuwa unakopa 1000, tunasonga 2000, naenda 3000, 5000. Saa hii mtu mwenye anakopa pesa mingi amefika 45,000. Sasa wewe ujipange, si ndio? Bidii ndio itakuokoa.